We are here live in Embu Town. Tunachukua story ya kijana anaitwa Mwaura.
Hope iko mahindi ni mingi, hakuna mtu anasema mahindi leo.
Amekuwa akisomea hapa University of Embu for 4 years na ameweza kufadhili masomo yake kwa kupitia kuchoma mahindi.
Yangu
Ndio sasa Mwaura anachoma mahindi hapa leo.
Kidogo.
Hapa ni Embu Town, Mama Ngina Street. Eh? Kijana amechoma mahindi miaka 4 na leo amehitimu, amepata degree ya IT from the University of Embu.
Ishia.
Eh? Hapa ni Embu Town.
Natafutia hapo.
Kwa jiji la Embu.
Record hadi
Mwaura, niko nataka kufanyia interview in a few, eh?
sawa. Haujarekodi yule akileta kama huo.
Eh. Ah, wataleta tu wale wanakuja nayo.
Wapi na kenye?
Uko live?
Hai.
Eh.
Wapi TikTok?
Ah, Facebook. Uko live Facebook ya Mukami wa Embu.
Mukami.
Eh.
Huyo ni
Eh. Eh, huyu kijana anachomanga mahindi hapa kila siku for 4 years.
Iko jito.
Sasa leo amekuwa graduate wa IT.
Lakini nitakuja nayo.
Tumekuwa tukinunua mahindi hapa tunamsupport. Hii ndio imekuanga paybill yake. Wale wananunuanga mahindi hapa Embu wanamjua. Wanamjua, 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 wanamjua.
Unajua. Sikia aje
Wale walikuwa nakupea maua wako wapi?
Mwambie akuje.
Eh?
Mwambie akuje.
Eh, wale walikuwa na maua pia wanaweza kupea. Lakini Mwaura, hebu kidogo nikuulize tu, unajua ni vizuri ueleze wa viewers, eh?
Eh.
Yes. Ulianza hii kazi ya kuchoma mahindi lini? Maybe utaanza na majina, mahali umetoka, utatuelezea pia mahali umekuwa ukisomea, ile degree umefanya na pia your future expectations.
Oh.
Eh, sasa unaweza anza na majina yako.
Nitakuwa Richard.
Uongee kwa sauti wakusikie, tuko kwa street.
Tusikie vizuri, tusikie vizuri.
Eh. Kwa majina Richard Mbugua Mwaura.
Ehe. Ehe.
Eh, nimetoka Nyandarua County, Oljororok constituency. Hapo town tu, Oljororok town.
Uko ndio home.
Eh.
Ehe.
Na
Olkalou.
Oljoro Roxy Olkarau.
nilikuja huku September date 1 kuadmitiwa 2022.
Which year? Ehe.
Ndo nikaanza hii kazi date 9 September.
Kanza date 9.
Eh.
Uliadmitiwa kufanya degree gani?
Bachelor of Science in IT.
Ni IT.
Eh.
Ehe. Na hiyo mahindi ukafika aje kwa street ya Embu?
Eh, na venye tu nilikuwa nimesota na nikaamua nitafute kazi.
Ehe.
Nikitafuta kibarua hakuna mtu ananipea.
Ehe.
Ndo nikaamua, nilikuwa na pesa kidogo nilikuwa nimebakisha, nikaamua niende ninunue tu vitu nianze. Nikatumia pesa yote nikaanza kazi. Eh, na ndo imekuwa ikinisimamia mambo na chakula kutoka nikiwa first year, sasa nimemaliza. Eh, na watu wa Embu wamenishikilia sana, nawapongeza sana. Makastoma wangu wote. Mungu awabariki. Eh, awaongezee.
Kwa wale wako Embu, unajua watu wengi najua Embu wanakujua na wengi wako kujua kama uko student.
Eh.
Ni, ni vizuri uconfirm location mahali tuko.
Eh, wengi wako wanajua. Eh.
Wale customer wako na pia utawauliza wakuja wakipitia tu vile wanapitianga.
Eh. Leo niko kazi. Unajua jana hawakuniona kwa sababu nilikuwa rehearsal.
Yeah.
Sasa leo niko kazi, nimeamua kuwachomea mahindi. Eh, after kugraduate.
Hapa tuko ni Mama Ngina Street, Embu Town.
Hapa ni Mama Ngina Street. Eh, hapa Emco opposite Tagamo House.
Ehe.
Eh, hapa ama opposite Classic Hotel.
Niulize, ni changamoto gani umekutana nazo maybe kwa hii kazi ambayo umekuwa ukifanya ama ya, una changamoto?
Eh. Changamoto moja tu yenye imewahi nikalia sana ni kanjo, kushikwa na kanjo.
Lakini hiyo nilikutetea bwana, ukushikwa tena.
Hiyo nayo iko tick. Hapo na support.
Kanjo ndo shida.
Hapo na support.
Lakini confirm mimi kama Jiro Sky nilikutetea hiyo, na nikasema usisumbuliwe hapa uchome mahindi, si ni kweli?
Ulinitetea, lakini hiyo ndo changamoto kali.
And that is why I'm here today to record your story, sababu mimi nimekujua. Unajua walikuwa wanakukimbiza kidogo, lakini nikamwambia hapana, hiyo kijana ni kijana yetu na asikimbizwe, na ikakuwa hivyo. Maneno si imekuwa mzuri.
Eh.
Halo, halo.
Ehe, ndio hiyo mbogi.
Halo, halo.
Kijana amegraduate.
Halo, halo. Congratulations kijana.
Amechoma mahindi 4 years na akajifunza, sasa ni degree holder, my friend.
Aki angalia huyu sasa. Hey, bana.
Eh?
Ah.
Eh?
Customer, customer.
The newest degree holder in Embu town.
Hebu kwanza nikatie mahindi ambao.
Ndio hiyo sasa, anza kazi tukisonga.
Eh, haya, welcome kwa maisha.
Eh? Aha, huyo ni nani?
Unachukua ni customer wangu bana.
Eh?
Customer pia.
Sio ni customer, hao ni makastoma. Hao customer.
Ehe. Na pia nitataka nita interview hata mtu wako nyumbani.
Ah, usikose kuchukua.
Eh?
Hebu nikatie mahindi ambao.
Nita interview hata watu wako nyumbani. Juu nimeona pia mama ya Mwaura ako hapa na sisi, na pia nimeona pia siblings wao wengine pia wako huku, walikuwa wamekuja graduation. Huyu kijana anafanya story yake sababu it is an inspiration to the young people. Alikuja University of Embu, amekuwa akichoma hii mahindi mnaona hapa kwa street, Mama Ngina Street, na it's an inspiration story to many young people. Huyu hajainama, si mnaita kuinama?
Ndio kama kazi.
Eh? Wale wengine wakienda kuinama huko wakikosa chakula, Mwaura hajai kosa chakula. Yeye alisema mboka ni mboka, akajituma kwa uwanja, amekuwa akiuza mahindi hapa Mama Ngina Street. Watu wengi wamekuwa customer wake, hata maaskari, watu wote hapa. Lakini hata wengi hawakuwa wanajua kama Mwaura alikuwa anasoma. But sasa kwa leo amehitimu, amepata degree ya IT. Sasa Mwaura, mimi ninataka kusikia expectation zako.
Eh.
Wewe una expect nini? Na pia ile ujumbe ambao pia unaweza ambia the young people au maGen Z tuko na wao, wengine wamegraduate, wengine wako bado shule in different institutions of higher learning. Unaweza waambia namna gani?
Naweza ambia wajikaze tu, maisha si rahisi, hata mimi si rahisi.
Yeah? Eh.
Wajikaze tu, wajaribu hata kama hajapata kazi, ajaribu kufanya, asiaibike ati kwa hizi kazi ndogo ndogo.
Eh. Mhm. Wasichague kazi.
Hakuna kuchagua kazi.
Kama uko Meru University, uko Chuka, uko Narok, uko Mombasa, unaweza fanya biashara yote, si ndio?
Unaweza uza ice cream, unaweza bora
Bora
Maisha isonge bana.
pesa kidogo tu, usiiname at least.
upate chakula. Ehe.
Eh.
Very good.
Eh.
Sasa hii pesa ambayo umekuwa ukipata hapa ama ile faida umekuwa ukipata, kwa mfano imekuwa ikusaidia namna gani kwa hiyo miaka 4 umekuwa shule?
Imekuwa ikinisaidia tu kulipa rent na chakula.
Rent.
Sababu sasa nikiangalia wazazi sasa, unajua sasa kuna siblings wengine wanahitaji kusoma sasa, wanahitaji pia mahitaji mengine bado, na wako nyuma yangu, so lazima wafike mahali nimefika kwanza.
Aha.
So unaona hawataweza, ingekuwa ngumu kwao.
Aha. Mbona leo uliamua uuze mahindi na uchome mahindi ambayo unachomanga kila siku na gown?
Depend na value customer wangu sasa. Nataka kuwachomea hii siku hata ikiwa ya maana kwangu.
Eh.
Wamenishikilia, kama si wao ni sijui ningekuwa wapi.
Jana tu kula mahindi by the way.
Jana sikuuza, lakini leo nimekuja
Tulielewa ulikuwa rehearsal ya graduation.
kwa sababu wamenishikilia sana. Sasa nina wavalue hata ikiwa siku yangu ya maana na sacrifice niwachomee mahindi.
Sasa utaendelea na hii kazi ama utaanza sasa kutafuta kibarua kingine sababu umeweza kuhitimu?
Natafuta kibarua kingine kwa sababu hii kazi si ati mahindi inapatikana siku zote, wakati mwingine inakuwa bei kali, na tena si ati iko na pesa mingi vile, ni pesa ya chakula tu na kulipa nyumba at least.
Eh. But imekuwa ikikusaidia.
Imenisaidia sana. So naweza kazi naweza tafuta, na ukiwa kuna mtu anaweza nisaidia na kazi, kazi nachapa kabisa.
Eh. Hii paybill tumekuwa tukilipa nayo mahindi hapa naiona. Wale wanaweza taka pia kukuchangia, wanaweza kuchangia hapo. Customer wake ndio hao wanakuja.
Wanishikilie bana.
Akimwambia congrats. Kuna mtu alikuwa na maua nimeona ameenda wapi?
Oh, ndo huyu sasa.
Sisi tunakwambia tu congrats. At least umeweza kuencourage mavijana huku nje wasichague kazi.
Na mchagua njembe si mkulima. Ndio mafans. Customers wa Mwaura ndio hawa wanakuja kumwambia congrats. Leo akigraduate. Wamemletea maua mahali yeye uchomea mahindi hapa town. Jiji la Embu, Mama Ngina Street. Mnasikia aje sasa kijana amegraduate?
Tunafurahia sana.
Ehe.
Customer wake tunampromotingi na kununua mahindi hadi za githeri.
Ehe. Ehe. Aha.
Yeye ndiye kuuzia.
Ehe. Na mngeambia vijana wengine aje?
Wajikakamue, wakue na wasidharau kazi,
Ehe.
Anaikula kaka.
Mhm.
sababu naona Mwaura amekuwa akitia bidii na sasa leo amegraduate.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow. That is very good.
Ndio kaliye mama. Ya ungunye wewe.
Eh.
Ah, ni yako sawa.
Eh. Na mwingine wewe uko na maua pia. Mtu wa maua peana maua ingine.
Eh? How much?
Sinaona uko na maua yako. Kumbe imekauka. Ashikiwe maua hapo. So story huyu kijana imekuwa inspiration to many of us. Myself. Na kama vile amesema wakati moja amai jaribu kukimbizwa na watu hapa wa Kanjo, lakini tukawaambia kijana ni wetu aendelee tu na job.
Ngenda sasa. Eh.
Pia tunawashukuru kwa kumkubalia afanye hii biashara hapa.
Eh.
Ya hapo ni hapo.
Eh,
Kama
Wakati wale mahindi wewe wapewa. Hii ni ya wale. Eh, ni sawa.
Sasa nataka soft. Nataka kama ile Mwaura.
Sawa.
Mwaura, umepata nini gani?
Ah, thank you.
Umepata class gani?
Second class honors upper division.
Second class honors upper division. That is very good. Karibu upate first class.
Eh.
Ndio hiyo mwingine analeta maua yake.
Mahindi ka 20. Mahindi lazima. Mwaura niko ready?
Agency amekuwa akijitegemea hapa na kuchoma mahindi pia akisoma kule university. Na tunashukuru wale wote wamemsupport including
Ingine.
Sasa Richman utakuwa ukichelewa kuja kuchagua mahindi kweli?
the local government walimkubalisha afanye biashara yake hapa.
Ushamaliza hiyo maneno? Eh?
Eh.
Hiyo Mwaura isichomeke sana.
Eh.
Lazima customer nunua mahindi.
Oi, mama Mary hapo itachomeka.
Hapo itaanguka.
Weka pale juu.
Ange huku.
Eh, Julia.
Hiyo ni courtesy ya Dubai Curtains and fresh flowers.
Oh, hiyo maua wamepewa na Dubai Curtains. Wanamjua kabisa.
Kauli.
Mako kakamba.
It was very good. Na hii till ndio amekuwa akilipwa mahindi nayo, customer wake amekuwa akiweka mambao na mafoti hapa. Mwaura, mahindi moja unauzanga pesa ngapi?
Ngoja.
Moja 40 bob.
Tunanunuanga 40 bob.
Sasa umefungilia kwa nini?
40. Na wamekuwa akilipa hapa kwa hii bebe iliko hapa.
Haijaingia kwa chuma.
Eko mam.
Eh, haha.
Madhi, oka.
Oh, ino
Oka ngolie kiuria, unajua watu wanaweza fikiria ni fiction.
Ni akuja wapigwe picha naye. Eh?
Sasa tunaenda kuinterview mamake Mwaura. Nataka usimame tu hapa karibu na kijana wako.
ni venye kuna jua.
Mimi narudi.
Haya, Mwaura tunakunywa soda.
Ehe. Wewe Mwaura ataendelea kufanya kazi yake, mimi naongea tu na wewe.
Karaka iko juu,
Sawa.
Tunakunywa soda Mwaura.
karaka iko.
Unataka kuongea Kikuyu ama ongea tu hata na Kikuyu.
Leo ni asiganira ya kwa.
Hata Kiswahili sawa.
Hata Kiswahili ndiko utajisikia nayo.
Eh.
Tuambie unaitwa aje, umetoka wapi na relationship yako wewe na Mwaura.
Okay.
Mbugua Mwaura.
Eh.
Ehe.
Majina naitwa Wangui Mbugua.
Mhm.
Yetu ni Ol Kalou, constituency ya Oljoro.
Mhm. Mhm.
Huyu kijana ndiye first born kwangu, na tangu akiwa primary amekuwa kijana wa kujituma, hajanisumbua in discipline ama nini, na alikuwa ana aspire sana kuingia into university.
Mhm. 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 Aha.
Sasa wakati aliingia 2022, bado nilikuwa na watoto wengine high school.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa na second born alikuwa bado high school na third born.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati alikaa kaa kama miezi kadhaa, juu hajazoea kukaa bure, hata akiwa high school alikuwa anajituma.
Mhm. Aha. Aha.
Hata hii mahindi amewahi uza akiwa.
Mhm.
High school wakati amefunga,
Kiamini ya Kimasai.
akaniambia nimtafutie pesa kidogo anunue hizi vitu za kuanza hii kazi, na akaanza hivyo. Tangu aanze ni kazi imekuwa ikimsupport na akaweza kunipunguzia mzigo sana sana ya accommodation na chakula.
Mzigo.
Kwa hivyo mi siwezi sema ni kazi mbaya, imemsaidia.
Unasikia sasa kuona kijana wako ameweza kuhitimu, amepata shahada ya degree kutoka chuo cha kikuu cha Embu?
Nini? Mahua.
Imekuwa furaha yangu na nashukuru Mungu.
Mahua mekubali.
Jua haijakuwa rahisi na ni kitu amekuwa akiaspire, na kulingana na kwenye amefika, Mungu amemsaidia na ni matumaini yetu hata kwingine mbali anaweza enda.
Ndukauge ni guka coincidence. Ndukauge uguo ndũngiuga ũguo. Ndũngiuga ũguo.
Unaweza ambia vijana wengine pia wako huko Olkarau ama ni Oljororok, unaweza ambia namna gani? Sababu sasa si mko Embu.
Saa hii tuko Embu.
Unasikia aje sasa kukuja graduation na celebration ya graduation ni this way? Wengine wanajua wako kwa mahoteli huko wanakata makeki, wanapiga mapicha, lakini Mwaura alichoose yake afanyie hapa tu, anafanyanga kazi. How do you feel? Una feel aje?
Mimi ni kushukuru tu.
Ehe. Mlikuja watu wengine kutoka Olkarau?
Tumekuja na wengine, tumekuja na brother yake ambaye bado ni student na sister yake na babake.
Eh.
Umechagua?
Atatupata tu.
Hatujachagua.
Mwaura alikuwa anasomea primary gani?
Bora.
Alikuwa anasomea Oljororok Primary.
Soma hiyo ni yetu.
Hii ni yenu.
Oljororok Primary. Kule kwa kina Samindo. Mwaura lazima nitumie Samindo hivi ndio.
Mtumie.
Nimwambie kuna kijana yao hapa ameweza kujifunza.
Samido amekuja kutusupport sana.
Mbele unajiwekea.
Tukiwa high school, alikuwa anakuja sana. Nikiwa high school.
Samindo.
Na nilisomea bado high school hapo Oljororok.
Ah, hapo tu Oljororok eh?
Eh.
Ni sawa sawa? Eh? Hakuna cha free, tunamsupport hadi mwisho.
Unanunua unanunua mbao, unanunua soda.
Unanunua hadi nini maua hapa.
Kaura noke ambao mbao ya 40 ya 40. Sawa mam.
Eh,
Ah, hiyo ni mzuri na pia kuja kusimama na kijana wako wakati anafanya graduation.
eh,
Sisi tumekuwa tukimsupport sababu mimi mwenyewe specifically nilikuwa najua ako university ya Embu. Jua nimekuwa customer wake na akaniambia amekuwa anasoma hapo, na hata wakati
Usiende kuja keki bado hatujakata. Keki tunakata naende keki tunaendelea.
Oh, keki tunakata.
mmoja alipata changamoto, lakini niliweza kumsaidia na akakubalika kuuzianga mahindi yake hapa.
Ah, sasa hii kata tuko ngapi? Tatu.
Nakumbuka akinipigia.
Wewe ruhusu kuja kwake nini?
So ni kijana amejituma, na ndio maana at least leo nimesema hata mimi nikuje nifanye story yake mimi mwenyewe.
Upate. Upate ile kitu ndio tukatanishie. Wewe graduation inaendelea usiku.
Asante sana. Mimi ningependa kuwashukuru wote
Haya, napita kwa kapilipili.
Ehe.
wana Embu, nyinyi ni watu wazuri.
Ehe. Na mutoretere waru.
Aka kabisa.
Ama ni minji kutoka Karau.
We hapana, itakuchoma.
Tutawaletea zikikomaa saa hii tulikuwa
Kairo. Umesema Hapana.
Mwaura labda sasa mama enda hii niulize Mwaura ni personal. Aniambie kama labda unajua Mwaura labda umeweza kupata mtu hapa.
Eh, hivyo.
Si mtoto.
Mora katanisha hii mara tatu.
Ama tukutategemea ukuwe shemeji.
Hiyo ni ya siku ingine.
Mara tatu. Hiyo ni ya nyuma ya tent.
Itachoma.
Nikatania mara ngapi?
Nyuma ya tent.
Sawa, lakini ukipata pia msichana hapa upeleke kwenu Oljororok ni sawa.
Mara tatu.
Embu wasichana Embu sio mbaya. Nimewatetea leo. So this is Mama Ngina Street.
Nishalipa.
Hapa ni opposite Classic Hotel.
Mora hii ni ya ngapi? Nimepeana 20.
Wala anajua Mama Ngina Street ni hapa.
Aya, pia ingine chukua ya 20 basi.
Huyu kijana amekuwa akiuzia mahindi for 4 years hadi akajisupport kwa masomo yake, na leo ameweza kupata degree
Haya, Mora kata ya 20. Utamunulia
Sawa,
second class upper in IT
hiyo ya 40 sasa.
ime.
from the University of Embu.
Tuende na soda.
Leo nikasema nitampea free coverage. Nice story.
Lakini chupa zitarudi.
Oh, kuna soda. Soda ni za nani?
Ah.
Au ni watu wao familia ya kina Mwaura hapo wamekuwa
Hujavinya hapo.
Hapa lazima akunywe soda.
wakimsupport pia. Na macustomer. Ah, wamekuwa kusupport hapa, si ndio?
Eh.
Sema nami, sema.
Customer.
Nyinyi mmekuwa mkiwa customer wake. Mnasema aje leo?
Tumefurahia sana. Tumeona amegraduate. Na tuko hapa kumsupport. Na tena yeye si unaona ni mfano kwa wengine, kuonyesha wengine hata kama unasoma uko na degree unaweza fanya kazi yoyote ujisupport.
Kabisa.
So he's a good example to other youth.
Ah, very good. Wewe unaitwa aje?
Mimi naitwa Winnie.
Emily.
Winnie.
Winnie.
Yeah.
Kutoka wapi?
Hapa Embu.
Sawa sawa. Asanteni kwa kumsupport.
Hapo Walton sasa.
Nene mwaro. Kimona giki nona ni kirageririe muno.
Muno muno.
Eh? Gikabibia mbembe nginya kiathoma. Riu kina ndingiri riu mugicariria wira.
Itatafutwa.
Mwaura, kabla mimi nimalize hii live, si maybe unaweza sema namba yako kwa yule mtu in future angetaka labda kukupea kibarua. Na si ya kuchoma mahindi, sasa umehitimu. Yule mtu angetaka pia kukusupport ama kupee kazi, sasa uko na degree ya IT. Na ukifanya conclusion yako mimi nikienda.
Namba yangu kwa mwenye anaweza nipea kazi.
Ongeza sauti.
Mwenye anaweza nipea kazi, namba yangu ni 0727 43 65 18.
07 27 43 65 18.
27 43 65 18. Sawa.
Hiyo ndio namba ya Mwaura. Sasa ameweza kuhitimu. Mwaura uko na job, wataweza kumpea. Na hii nayo ndio tumekuwa tukilipa mahindi nayo. Hii sasa itaisha
Hata ni hiyo tu.
ama mtu akiwa na kakitu atume hapo.
Atume hapo pia kama uko na support bana.
Sawa sawa. Mimi nikukushukuru, nikwambie congrats bro. You have been an inspiration to the young people. Na Mondo ni huyo. Na hao majenzi wengine wakope kwako. Wale wako university, mtu anaenda unalala njaa, there is something that you can do.
Ni kweli.
Kuna kitu unaweza fanya kama vile umeweza kufanya. So mi tutaonana. Wengine wa media waliniambia watakuja. Wacha wamalize story wana cover huko Katondore, there was an accident. Then I believe wengi watakuja kufanyia interview yao.
Sawa. Kama watanipata, unajua mahindi iko karibu kuisha.
Si ndio? Sawa, atakupata tu. But ni sawa.